Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu kwa asubuhi hii ya leo ikiwa ni Novemba 21 ya mwaka 2023. Karibu kwenye kurasa za magazeti, ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Karibu sana. Karibu ni kualike tu tuweze kuchambua magazeti ya hii leo Novemba 21. Mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwana Sports likiandika maelezo mapana kwelikweli, huku akiwa yamechapishwa maandishi meupe. Gazeti la Mwana Sports linasema kwamba kocha mpya aiwahi ASEC Mimosas, Moses Phiri, Fabrice Luamba Ngoma fresh Simba. Hilo ni gazeti la Mwana Sports kurasa wa mbele. Kocha mpya aiwahi ASEC Mimosas, Moses Phiri na Ngoma, wote hao wakiwa wako vizuri sana kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Kulikuwa na sintofahamu kwa upande wa klabu ya Simba kuhusiana na kukuja kwa mwalimu mpya kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini kwa taarifa tu ambazo zilizoweza kujiri hii leo ni kuhusiana na kocha huyo ameshaweza kuwasili nchini Tanzania, na baadaye hapo wanaenda kumtambulisha klabu ya Simba ni kocha wa aina gani, ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa kwelikweli kwenye kulifundisha soka barani Afrika, ni kocha ambaye ana CV kubwa kwelikweli na kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba, na imani ya kwamba ni kocha sahihi na ni kocha ambaye yuko vizuri sana katika ubora wa kuweza kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Majira ya saa 5 kamili za asubuhi, klabu ya Simba wanaenda kumtangaza kocha wao mpya ambaye ataenda kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Lakini pia kuna maelezo mengine ya watu wanasema kwamba ni kocha ambaye amekuja kwenye kipindi ambacho sio kizuri sana, kwa sababu Simba ikiwa leo ni tarehe 21 na Simba wanaingia nyumbani kucheza na ASEC Mimosas siku ya tarehe 25. Almost zimebaki siku kama tatu ambazo ni siku za kujiandaa na siku ya 4 ni mchezo wenyewe. Kwa hiyo Simba wanahitaji wafanye kitu cha ziada kuelekea katika mchezo huo. Ni kocha wa aina gani? Ni kocha ambaye mwenye CV kubwa barani Afrika na ni kocha ambaye ana historia kubwa sana katika soka hili la Afrika. Hilo ni gazeti la Mwana Sports likiandika hivyo, kocha mpya aiwahi ASEC Mimosas, Moses Phiri, Fabrice Luamba Ngoma fresh huko Simba. Yanga akili mingi, Diarra Aziz Ki watajwa kuwaduwaza wa Algeria. Hilo ni gazeti la Mwana Sports. Yanga akili mingi, Diarra Stephane Aziz Ki watajwa kuwaduwaza wa Algeria. Gazeti la Mwana Sports tena kwenye kurasa wa mbele kidogo pembeni, kuna maandishi makubwa nimeandika kwamba turudie 3-1 leo. Usiku wa Taifa Stars hajawahi kucheza mechi kwenye uwanja kuanzia usiku wa saa 4. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiandika hivyo kuelekea mchezo wa kombe la kufuzu kombe la dunia 2026 ambapo kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars itaingia dimbani kucheza na Morocco. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa ofa kwa maana kwamba mashabiki kuingia ni bure. Mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania unahitajika tu kwenda wewe na nauli yako ya kutoka nyumbani na kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiandika hivyo. Pazi ya anza mambo Sauzi, mahakama yampa Mwakinyo siku 21. Mahakama yampa Mwakinyo siku 21. Ukumbuke kwamba Mwakinyo aliweza kupata kesi ya kuto kuingia ulingoni na chama cha ngumi nchini Tanzania TPBRC imeandika kusema kwamba Mwakinyo ameweza kupewa adhabu ya kutokujihusisha na masuala ya kingumi mpaka pale adhabu yake itakapomalizika. Mwakinyo ameweza kukata rufaa, lakini pia mahakama inasema yampa siku 21. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Mkononi mwangu nimeshika gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma likiandika Simba yatoa sababu kuchelewa kupata kocha, Taifa Stars Morocco ni ushindi tu leo. Hilo ni gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kidogo. Makocha wote watamba, wachezaji wasema ni raha kucheza na timu kubwa, lakini nimemalizika kwa kusema hivyo, wana furaha lakini imeishia hapo. Ni gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kidogo. Gazeti la Habari Leo michezo, uongozi wa Simba kuwatuliza mashabiki, linaeleza ukurasa wa 23. Taarifa hiyo ipo. Uongozi wa Simba watuliza mashabiki. Leo bwana, ndio ile siku ambayo mashabiki walikuwa wanaisubiri kwa hamu kwenda kutangazwa kwa mwalimu huyo ama ni kocha. No, hii leo Taifa Stars Morocco ni kisasi, walioshinda tuzo Zambia wapongezwa, Gamondi awaonya wachezaji wake. Hilo ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma. Nimeshika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma linasema kwamba Dr. Mwinyi aikaribisha Karume Boys Ikulu, Taifa Stars Morocco jasho na damu leo kwa Mkapa. Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kidogo. Gazeti la Zanzibar Leo michezo, Dr. Mwinyi awalika Ikulu Karume Boys baada ya kuweza kupata ushindi wa kombe hilo la CECAFA, ataka sekta michezo ikuze utalii. Yanga kutambulisha jezi za kimataifa, Taifa Stars kuikabili Morocco hii leo. Hilo ni gazeti la michezo Zanzibar Leo. Nimeshika gazeti la Taifa Tanzania michezo ukurasa wa nyuma naeleza mahakama yampa siku 21 bondia Mwakinyo kujibu hoja za madai. Shaban Juma afunguka kilichomfanya akose timu. Shaban Juma afunguka kilichomfanya aweze kukosa timu. Uongozi wa Simba upo chimbo kujadili kocha gani wamlete. Majibu wameshayapata. Hii leo Simba wanaenda kumtangaza kocha ambaye atakayekuja kuvaa viatu vya kocha Robertinho Oliveira. Wakili wa Mwakinyo na wakili wa Pap Promotion kutafuta usuluhishi nje ya mahakama. Gazeti la Tanzania Yetu michezo, kila laheri Taifa Stars dhidi ya Morocco, Azam yajipima nguvu na JKU. Kevin Prince avitoa udenda vilabu vya Uingereza. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu ukurasa wa nyuma. Gazeti la Uelekeo Sports, nataka kiatu cha dhahabu. Huyu ni Clara Luvanga ambaye anakipiga kule Saudi Arabia katika klabu ya Al Nassr kwa upande wa timu ya wanawake. Taifa Stars mguu sawa mguu upande, hii leo kinaenda kueleweka. Lupaso ya kivutio barani Afrika. Uwanja wa Benjamin William Mkapa umekuwa kivutio kwelikweli kwa nchi za karibu na bara la Afrika. Pazi waanza kampeni hii leo. Hilo ni gazeti la Uelekeo Sports, na hili ndilo ambalo limeweza kukamilisha kwa usomaji wa magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Novemba 21 ya mwaka 2023. Niseme asante kwa wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia mitandao yetu ya kijamii, na pale ambapo nilipokuwa nimeanza kusoma vichwa vya habari vya magazeti kuanzia majira ya saa 12 kamili za asubuhi na mpaka saa 12 kamili, saa 12 na nusu za asubuhi. Hii ni Ink Media Popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza ukatembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe za kiburudani. Ni karibu sana kuna uchambuzi wa magazeti hii leo. Kwa haraka haraka nimesha kupitisha. Mimi naitwa Mpekuzi.com, nikutakie asubuhi njema.